Na msiwe mnalifunga kusema kwamba sasa hivi hatuna mbegu au ifanye hata kama ofisi, si ndio? Mkulima atakuja atasema mbegu ipo, kama imeisha, utakusanya mahitaji yake, si ndio? Utajua mimi mwaka huu kama ningekuwa na tani 20 ningeweza kuziuza zote. Nahitaji mbegu mama kiasi gani ili na mimi nifanye nini? Nizalishe mbegu inayotosha kulingana na mahitaji yanayofanya nini? Yanayohitajika.
Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI kwa kushirikiana na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI na CIAT kupitia mradi wa Accelerate umetoa mwongozo wa usimamizi wa maduka ya mbegu katika wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma, hatua inayolenga kuhakikisha wakulima wanapata mbegu bora kwa urahisi, kwa wakati na kwa gharama nafuu. Mwongozo huo umeenda sambamba na ufunguzi wa maduka mapya yanayouza mbegu zinazozalishwa kwa mfumo wa mbegu wa QDS ili kuimarisha upatikanaji wa mbegu bora zinazostahimili mabadiliko ya tabia nchi. Aret Kibaraza yeye ni mkaguzi wa mbegu kutokea TOSCI na hapa anaeleza zaidi.
Mbegu inalipa, lakini usije ukawa na tamaa. Tunaona ndugu zangu, msije mkawa na nini? Na tamaa. Yaani mbegu sasa hivi imeisha, unatamani uende kununua sokoni uje upaki, utadumu. Utafanya nini? Utadumu. Na TOSCI atakukamata tu. TOSCI atafanya nini? Tutawakamata. Na sisi tukija kuwakagua, tungetamani na sheria inaelekeza tukute kumbukumbu. Tembea pia Godfrey na Ayubu, tembea kuwakumbusha. Kila mtu mliyempa mbegu andika jina lake na namba yake ya simu, amechukua kiasi gani, na ikiwezekana anaenda kupanda wapi. Afisa biashara, afisa masoko, kazi yake ni kujua kwamba msimu huu tulikuwa na wakulima 500 walinunua kwetu, na inaweza kawafuatilia mbegu tulizowapa zilifanyaje, zilifanya vizuri, kulikuwa na changamoto gani, mwaka huu rudini tuna nini, tuna mbegu. Sawa. Tukikuta hizo record, sisi tunataka pia kujua tulichojaribu kule ndicho mlichouza huku, sio sisi tulichotesti kule na mlichouza ni vitu viwili tofauti. Lakini pia tunataka tuone, tumesema ifikapo mwaka 2030 tunataka, yani mahitaji ya mbegu yanakadiriwa kufika 200,000 na tani 250,000. Tani 250,000, huu mfumo wa mbegu unachangia kiasi gani? Ndio swali tunalotaka kulijibu, na kupitia kwenye haya maduka ile swali tutafanya nini? Tutalijibu. Tunaelewana? Na msiwe mnalifunga kusema kwamba sasa hivi hatuna mbegu au ifanye hata kama ofisi, si ndio? Mkulima atakuja atasema mbegu ipo, kama imeisha, utakusanya mahitaji yake, si ndio? Utajua mimi mwaka huu kama ningekuwa na tani 20 ningeweza kuziuza zote. Nahitaji mbegu mama kiasi gani ili na mimi nifanye nini? Nizalishe mbegu inayotosha kulingana na mahitaji yanayofanya nini? Yanayohitajika.
Jonathan Kazungu, mtafiti kutoka TARI, hapa anafafanua namna ambavyo mbegu za zamani zinavyosaidia upatikanaji wa mbegu mpya kwenye utafiti.
Mkulima sasa kutoka kwenye matumizi ya mbegu zile za asili, si ndio? Sio zile mbegu, sio kwamba tunaziondoa, tuko nazo bado. Si unakumbuka rugugwe? Sisi na inawezekana kabisa wewe ukawa na rugugu. Unajua rugugu ya zamani na sasa ni ile ni tofauti. Sasa sisi ile rugugu ya zamani ile ndo tunayo sisi, si ndio? Tunajua ile rugugu inachukua miezi 5, 6 kukomaa, lakini kuna mbegu nyingine ambazo zinachukua muda mfupi kufanyaje? Hizo rugugu za kienyeji tunatumia kama wazazi. Yaani hamna maajabu makubwa ambayo tunafanya, si ndio? Ile tu baada ya miezi 6 kukomaa tunaipunguza kidogo. Mnaweza kuona tatizo namba 2, si unaona ilivyo? Ukiweka zile punje zake na rugugu ziko zani eh? Sio kama usije ukasikia hizi mbegu bora hizi za kwetu za sisi zinapotea, hapana. Sisi tunazo, tunazisafisha na kuzitunza, kuzitumia kama vizazi, si ndio? Sasa zikishapata hizo mbegu sasa zinatokaje sasa kwa wakulima? Ndio tunatumia hawa watu. Na kama TOSCI alivyoeleza mwanzoni tulivyokuwa tunaanza haya mazao, si ndio? Hamna makampuni ya kibiashara ambayo yanawekeza nguvu. Sisi kama watafiti, wagunduzi wa mbegu, tukisikia mkulima ame appreciate, amefurahi kwamba hii mbegu imetoa kitu kikubwa, eh? Na sisi tunafanyaje? Tunafurahi. Sasa nyie wana vikundi ni kuwafanya tu kama mawakala wetu, msitumie hizo mbegu bora, lakini akikomba mtu taarifa mkulima mwenzio mfikishie, si ndio? Ukimfikishia akaelewa, hata huyu naye sasa atapata Hiki duka letu hili litaendelea kuwepo. Si watu watakuwa wamejua sasa kumbe mtama una mbegu, si ndio? Karanga ina mbegu, maharage yana mbegu, sio kuchota.
Naitwa Atanasi Zakaria Chipana, natoka kijiji cha Lupeta, kata ya Lupeta, ni mwenyekiti wa kikundi cha wakulima cha kata ya Lupeta. Kipindi cha mwanzo kabla hili duka halijaja, tulikuwa tunafanya kilimo ambacho kilikuwa kina hasara. Maana mazao tuliyokuwa tunapanda, unaweza ukapanda karanga, lakini karanga ikawa ina mchanganyiko. Yaani unapata karanga nyekundu inakuwemo humo, unakuta kuna karanga kubwa, karanga ndogo. Sasa mapato yake yalikuwa yako chini. Lakini baada ya kuanza kutumia mbegu zinazoeleweka, sasa hivi kipato chetu kwa kweli kinaenda vizuri, kiko juu. Kwa mfano kama mtama, tulikuwa tunalima mtama mrefu na huu mtama ulikuwa unatutupa sana, lakini tangu mwaka jana tumeanza kulima mtama mfupi, umeonyesha matokeo mazuri. Maana ukipanda eka moja inaweza kutoa eka gunia 10, 8, umekosa sana gunia 7. Kwa hiyo ni matarajio mazuri, na baadhi ya wakulima ambao walikuwa hawaelewi wakati tunafanya haya majaribio walituona kama tunafanya vitu vya ajabu, lakini kwa mwaka huu wamepata majibu, na nafikiri msimu ujao tutafanya vizuri zaidi.
Naitwa Malizia Saidi, ni afisa kilimo kata ya Mpwapwa mjini. Nimefurahi kwa ajili ya ili zoezi, kwa ajili ya mzalishaji Besto, kwa sababu hapo nyuma wakulima walikuwa wanafanya kilimo cha mazoea, yani wanatumia nafaka, mbegu hazikuwa bora. Of course hakuna duka lolote hapa mjini ambalo lina mbegu za karanga. Kwa hiyo ilikuwa ikifika msimu wanatafutana tu huko majumbani, wanauziana kwenye vile wenyewe wanaita videko. Basi kwa hiyo hata akija mtu anahitaji apate zao hili la karanga kwa mbegu bora, kweli kwa Mpwapwa ilikuwa bado, naweza kusema hivyo, japo tunafahamika kwamba tuna zao la karanga na watu wengi wanajua huko nje kwamba Mpwapwa tunalima zao la karanga na karanga inapatikana, lakini haikuwa na ubora huu ambao sasa itaenda kuwa na ubora huu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.